Kinachoendelea SA South Africa kimewapa watu wengi sana maswali na kuwaacha na bumbuazi wakijiuliza ni nini ambacho kinakuja na kuhusu hii project ambayo kina Tiffah wamekuwa wanaonekana nayo. Naitizama Gospel Unlocked, pia niambie sasa hivi kupitia sehemu ya comment hapo chini, ni kwa ajili yako kuandika kile ambacho una feel na mchango wako pia utakuwa muhimu kupitia Gospel Unlocked. Lakini pia umepewa nafasi ama uwanja kwa ajili ya kusubscribe kupitia channel yetu na TV yako pendwa ya Gospel Unlocked, kwa sababu the way una subscribe, hiyo ndio itakuwa nafasi nzuri ya wewe kuendelea kutazama mengi ambayo mazuri wanakusogezea Gospel Unlocked. Lakini pia tuna turn on notification kengele hapo kwa ajili ya kwa kwanza kupata info zetu sehemu yoyote ambapo wewe utakuwa unatokea. Mtu wangu, natamani kufahamu pia sasa hivi uko wapi na umechill unaitizama Gospel Unlocked. Tumepewa nguvu kubwa sana na TV yako pendwa kwa ajili ya hiki ambacho imekusogezea leo. Sasa imekuwa maswali ni mengi sana, watu wanajiuliza pia. Nimeona comment tofauti tofauti ambazo nikisema nizisome hapa itakuwa ni nyingi na tutapoteza time pia, so it's better kama tukaachana nazo, lakini hizi ndo zimefanya Gospel Unlocked pia kusogezea hii information ambayo inakuletea hiki ambacho kinaendelea huko South Africa kwa Tiffah pamoja na Nillan ambao ni watoto wa Diamond Platnumz. Mimi nafikiri unafahamu kama muda mfupi uliopita ama siku chache ambazo zimepita nyuma, Diamond Platnumz alikuwepo South Africa kwa ajili ya project yake, album yake mpya ambayo amesema inatoka soon, ambapo hajatangaza siku ambapo ataiachia, na ni siku chache tu ambazo ameondoka South Africa kurudi hapa nchini Tanzania. So kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanavisubiria. Bidada anafahamika kama Muna Love. Ni nani ambaye hajui ama amesahau kile ambacho kilimkuta Muna Love kuhusu kifo cha mtoto wake Patrick? So maswali yamekuwa mengi sana, kwa nini ameamua kufanya hizi project na hawa watoto Tiffah pamoja na Nillan, na ni South Africa pia. Alichoshare na sisi bidada Muna Love amesema kwamba kilichompa ugumu ni kuweza ku connect, kufanya communication kati yake yeye pamoja na hawa watoto wa Diamond Platnumz ambao ni Nillan pamoja na Tiffah. The way ambavyo wanaongea Kiingereza, unajua zile Kiswahili kidogo imekuwa ni ngumu kutokana na mazingira ambayo wamekulia. So bidada amefunguka kwamba amekutana na hali ya ugumu sana kuweza kucommunicate na hawa vijana kwa sababu wanavyoongea, unajua zile the way ambavyo wanaongea ndo imekuwa ngumu kwake kufanya hii project yake. Tatizo ni kwamba hajaweka wazi ni project ipi ambayo anaifanya, kama ambavyo unafahamu kutokana na matatizo ambayo aliyapata Muna Love. So haya nadhani yamempelekea yeye kufanya hii project ambayo inahusisha watoto. Inawezekana ikawa ni story ambayo inahusisha maisha ya hawa watoto au yeye na watoto, na anataka kumzungumzia mwanaye ambaye alifariki na taifa zima kiujumla. Nadhani tunakumbuka kilichomkuta dada yetu, majonzi na nini yalikuwa mengi, lakini imefika mahali nafikiri tumesahau na maisha mengine yanaendelea, lakini yeye kama mzazi ama mama bado anaishi na uchungu wa mwanaye ambaye kiukweli alimzaa kwa uchungu, na taifa zima ni kama ilifikia mahali ikawa inamfahamu bwana. So hiki ndicho alichotu inform bidada Muna Love kwamba kuna project ambayo inakuja kati ya hawa watoto na yeye. So tuendelee kuwait ni nini ambacho kinakuja, lakini pia comment kuhusu ni nini ambacho kinaendelea ama ni project gani inakuja. Nafikiri yeye mwenyewe ameamua kupiga chini ama kuiacha ikae kapuni, lakini wewe pia unaweza ukaniambia unahisi ni project gani ambayo anakuja nayo bidada Muna Love, lakini kwa nini pia ndani kahusisha hawa watoto ambao ni watoto wa Diamond Platnumz na ni maarufu pia. So unayo nafasi ya kuandika kile ambacho una feel, lakini pole zisiwe nyingi kwa dada yetu kwa sababu time ishapita jamani. So pole zikiwa nyingi ni kama unamrudisha nyuma. So cha msingi ni kumpa hongera kwa project ambayo anaifanya mpaka ameamua kwenda kuifanyia South Africa, lakini pia ni kuendelea kuisubiri kwa hamu, kwa sababu pia inawezekana ni moja kati ya njia ambazo yeye atazitumia katika harakati za kutengeneza mtonyo. So cha msingi ni kumsupport na kusubiri mzigo uingie mtaani afu tujue kipi ni kipi ambacho Muna Love anatamani kutuinform sisi kama mafansi ambao tulikuwa tunamkubali Janja ambaye alifariki, lakini pia yeye mwenyewe kama Bimdash Bi mkubwa. So tuendelee kusubiri kile ambacho anatamani tukifahamu kupitia project ambayo ameenda kuifanya South Africa. Kutokea SA tuseme tunashukuru kwa kutusupport na kumsupport Muna Love Kwa project yake ambayo anaifanya, lakini pia familia nzima ya Diamond Platnumz kwa kumtia moyo kwa hiki ambacho yeye ameamua kukifanya. Cha msingi sasa ni kusubiri mzigo, halafu tuone je, yaliyomo yamo ama South Africa, afu tumepoteza nauli tu, mzigo hamna kitu bana. Mimi naamini kesho ni moja kati ya zile siku bora sana ambazo wewe umewahi kuzisubiri kwenye maisha yako. Kesho ndo ile siku bana, amini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo ambaye tomorrow is another beautiful day.